Salimika mtazamaji mpenzi wa Kitoki ya Radio na Television Ngoma ya Kivu, na karibu kufuata habari zetu za Kiswahili ya jioni ya siku ya pili, ikiwa ni tariki 2 Novemba mwaka 2021. Habari inayokuja kupitia utangazaji wake Likilu Somo likiwa mbele ya kamera na ufundi unakuwa wake Ushinta Bende acheza katera naye Jitien Saadiki. Habari kamili ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi huyu ataonekana kuweza kujifasiria, alionekana kuweza kujifasiria hii siku ya pili tariki 2 Novemba mwaka 2021 pa Glasgow mnamo lengo ya COP 26. Huyu alionekana kuweza kuzungumzia swala kuhusu misitu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo lengo ya kuweza kupiganisha ukataji wa miti kishi kitu inayosababisha kuwekwa kwa kivukutu na kuweza kuharibu mazingira. Utafahamisha ya kwamba huyu vile vile aliweza kuongelea kuhusu namna watu wanakuwa wakivamia misitu na kuweza kukata mti, kitu inayotarajia kuweza kuleta jangwa mnamo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yote yaliendeshwa mnamo kikao kilichoendeshwa hii tariki 22 Novemba mwaka 2001 pa Glasgow. Na tukirejea humu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi ambako wa viongozi nayo raia, lakini vile vile miungano ya kimataifa yatakiwa kuweza kuleta mchango wao ajili ya kuweza kumbanisha uharibifu wa mazingira, kitu inayosababisha kuweza kuletwa kwa jangwa jimboni Kivu ya Kusini. Haliko hii iliendeshwa naye Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima kupitia kitabu chake kinachosema katika lugha la Kimombo SOS la désertification annoncée du Kivu Montagnais. Hayo inakuwa ni title ya kitabu chake katika lugha la Kimombo, kitabu yake Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima wakati alikuwa bado akiwa makamu wake kiongozi wa tume huru ya uchaguzi CENI mnamo mwaka ya mwaka 2003 na 2006. Na tukibaki tu umu jimboni Kivu ya Kusini, utafahamisha kwamba mkoa wa Kaziba yaja kufaidia na chumba cha uzishaji madawa cha kuweza kutibu wanyama. Inakuwa ni zawadi yake mzaliwa wa jimbo la Kivu Kusini Norbert Basengezi Katintima hii tariki 2 Novemba mwaka 2021 hapa mjini Bukavu. Waliofaidia na chumba hicho cha uzishaji madawa cha kuweza kutibu wanyama walipata nafasi ya kuweza kujifasiria na kuweza kutoa shukrani kwao kwa mzaliwa wa jimbo la Kivu Kusini Norbert Basengezi Katintima kwa tendo ambayo alionekana kuendesha kwa faida ya wakaaji wa jimbo ya Kivu ya Kusini kwa ujumla na wa mkoa wa Kaziba kwa upekee.
Hivi hii geste ambayo honorable anafanya tunashukuru sana, sababu ni kitu ambayo tunatumika miaka 2 mtabu, tulikuwa na madawa udogo wenye hausifiri kwa kusaidia population, kusaidia ba éleveur benye biko Kaziba, na iko Kaziba tu sababu Kaziba hakuna nyumba ya pharmacie vétérinaire, na ile yenye tulikuwa nayo ndio itasaidia Luhwinja, Ngweshe na Kaziba na Bafulero, sababu ile nyumba itasaidia ile chefferie tatu. Na hii ni ya tunashukuru sana kwa kitendo honorable anafanya, na tutazidi kuwa waaminifu tukifanya ripoti mara nyingi hapa ku pharmacie, na sisi tutavichunga na population yetu itafurahi, sababu ni geste ya muhimu ya kusaidia ufugo wa ng'ombe, mbuzi, nguruwe na kuku. Hata kuku na madende makobai nazo tunaweza kuzitibu, kuzitunza wakati zinapatikana na magonjwa.
Na watoto kadhaa kutoka shule kadhaa za mtaa wa Kadutu hawa walionekana kuwa barabarani. Hii ilikuwa ni siku ya pili tariki 2 Novemba mwaka 2021 hapa mjini Bukavu ajili ya kuweza kudai kuanzishwa kwa ziara za shule na kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kujibu kwa malalamiko ya kuweza kuboresha hali ya walimu wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia.
Wanafunzi.
Tamani kwa ripoti hiyo ambayo yakuwa ikileta gashe kulingana na hali ilitokana na kiufundi. Na ukimya ulionekana kuweza kurejea pa Chai mnamo kata Panzi kisha vuta ni kuvute iliyoripotiwa mahali hiyo mnamo alfajiri ya siku ya pili tariki 2 Novemba mwaka 2021. Chanzo utafahamisha ya kwamba ni wazaliwa wamoja toka tarafa la Mwenga ndio walionekana kuweza kuifunga barabara ajili ya kuweza kuomba kumalizishwa kwa uendeshaji madini ya kimagendo inayoripotiwa mnamo eneo hiyo, nayo kampuni za Wachina, kitu ambayo iliweza kusababisha kuendeshwa kwa maandamano ya wakaaji toka wanaotokea upande wa Mwenga eneo hiyo ya Chai tukiwa Papanzi mtaani Ibanda.
Uchukuzi wa pamoja ulizorota asubuhi ya hii siku ya pili kwenye barabara Essence hadi katika kata Panzi. Kiini ni wazaliwa wamoja wa Mwenga ambao waliweka vizuizi barabarani ili kupata kuzuiza uchukuzi. Hiyo ni namna yao ya kufahamisha huzuni yao kuona uchimbaji madini unaendelea na makampuni za Wachina katika tarafa la Mwenga. Mmoja kati yao anahuzunika kuona viongozi wanakuwa wakiangalia hali ile bila kuchukua hatua ambazo zitaheshimiwa katika wilaya hiyo.
Na kama tunafanya maandamano na kufunga njia ni kuhimiza tu conscience ya wakuu viongozi wa jimbo na wanasiasa wetu kwa jinsi warépondre malalamiko ya watoto wa Mwenga, sababu Mwenga wanachimba madini kiolela na wajeshi wanaendelea kuonekana kwa site minier. Ndio maana tunakatala présence ya wajeshi kwa site minier, tunaendelea kukatala pia wa China wenye wanashindwa kuheshimu vikataba vyetu vya nchi na kushindwa kuheshimu cahier de charge ya watoto ya Mwenga.
Meya wa mji wa Bukavu pamoja na waziri jimboni husika na mambo ya ndani walijielekeza sehemu hiyo ili wapate kurudisha amani. Theophile Kilue anaalika vijana wazaliwa wa Mwenga wapate kuwa na tumaini katika serikali ya jimbo.
Watulie, wasitegetege masikio huku na huku. Kukikuwa shida waje watuone, watuulize na wajue kama tuko pale kwa manufaa ya raia. Hatuwezi itika mali ya nchi iende kiolela, mazingira iharibike, na sisi tunafunga mikono, tutakuwa hapa wakubwa wa etiketi. Hiyo hatuwezi fanya, wanaweza vraiment kutuaminia.
Tuwakumbushe ya kwamba vijana wazaliwa wa Mwenga walikuwa wanaandaa maandamano hapa mjini Bukavu hii siku ya pili. Maandamano yao ilikataliwa na ikulu ya meya wa mji wa Bukavu ambao aliwaalika kwenye mazungumzo siku ya tano inayokuja.
Alikuwa ni Christian Mukenge, ripoti inayozungumzia vuta ni kuvute iliyoripotiwa Pachai tukiwa Papanzi mtaani Ibanda, nafasi ambako wazaliwa wa tarafa la Mwenga walionekana kuweza kuifunga barabara ajili ya kuweza kudai kuondoshwa kwa Wachina wanaoendesha uchimbaji madini kimagendo upande huo wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Na tukijielekeza pakale, nafasi ambako vuta hali ilikuwa ya vuta ni kuvute, lakini kwa sasa ukimya ndio inaonekana kuweza kurejea pa Kasheke na pa Kabamba mnamo tarafa la Kale na Kabare, nafasi ambako ilikuwa ikiendeshwa operation iliyosababishwa na ubandia mnamo eneo hiyo ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Hakikisho ilionekana kuweza kutolewa nacho kikao cha mazungumzo cha shirika la raia ya Kale kisha kikao cha usalama kilichoendeshwa eneo hiyo.
Kutokana naye Delfe Birimbi, presidenti wa shirika la rahia mnamo tarafa la Kale, hali ilirudi kuwa shwari majira ya mchana ya siku ya kwanza. Huyu anabaini ya kwamba kikao haraka cha usalama kilionekana kuendeshwa upande wa Kasheke, na mnamo kikao hicho baadhi ya mawazo yalitolewa ili kupata suluhisho la kudumu. Vile vile wakaaji wamealikwa kusindikiza jeshi la taifa ili kuweza kutaja wale wote wanaosababisha tetezi za usalama mdogo.
pamoja na vikundi vya watu wenye kumiliki silaha wanaoua watu upande wa Kalehe. Hawa wamealikwa vile vile waweze kujitahidi ili kwa pamoja wachangie amani ya eneo la Kalehe. Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imealikwa kuongeza idadi ya polisi pamoja na jeshi upande huo ili iweze kulinda watu vilivyo. Kwa nafasi zingine, wamejulisha kwamba uporaji ulioendeshwa na watu wenye kumiliki silaha mnamo barabara ya taifa nambari 5 Miti na Hombo imepelekea idadi ya vitu vingi kupelekwa na bandia hao.
Shukran Natasha Mingu Andrea. Mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, na kupitia habari ya vuta nikuvute iliyoripotiwa hapa Kalehe, ndio tunaonekana kuhitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili iliyokuja kupitia utangazaji wake Liki Lusombo. Nilikuwa mbele ya kamera, ufundi ulikuwa wake Ushinta Bende, Achiza Katera naye Jidien Sadiki. Kwa hiyo tuwatakia nyote jioni njema ya amani na salama popote mtufatavyo, na kuomba tukubaki chonjo ya runinga zenu mkiendelea kuifuata vipindi mbalimbali toka kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu. Bye bye na alamsiki.